لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitab wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawab wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala wa ilayhi turfa'u al-aydi bit-tadarru'i wad-du'a fi shiddatin war-raha. Falahu alhamdu ala ma awla wa asda wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, jemedali wetu, mtukufu wetu wa daraja, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunakutana katika mwendelezo wa darsa tukizungumzia umuhimu wa ibada ya hija na mambo yanayofungamana na hija. Na leo tutalianza neno alhajj, kutoa taarifu yake kama walivyoliarifisha wanawazuoni wa fiqhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, inna awwala baitin wudi'a linnas lalladhi bibakka mubarakan wa hudan lilalamin, hakika nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu ni ile iliyoko Makka, nyumba iliyobarikiwa na ni mwongozo kwa walimwengu wote. Fihi ayatun bayinat, ndani yake kuna ishara zilizo wazi. Maqamu Ibrahim, wa man dakhalahu kana amina, na yoyote atakayeingia nyumba hiyo atakuwa ni mwenye amani. Walillahi ala nnasi hajjul bait, na ni haki ya Allah juu ya watu kwenda kuzuru jengo takatifu. Man istataa ilaihi sabila, mwenye kuweza kwenda huko. Waman kafara, na yeyote atakayekufuru akapinga akaona jambo hilo si la lazima, fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkwasi kwa walimwengu. Taarifu, hututazame kielelezo chake. Kielelezo cha neno alhaju huwa qasdu Makka, ni kukusudia mji wa Makka, liadai ibadatu tawaf, kwa ajili ya kutekeleza ibada ya kutufu, kuizunguka ile Alkaaba. Wasayu walwuqufu biarafa, na kutekeleza ibada ya kwenda matiti baina ya Safa na Marwa, na kusimama Arafa. Wasairi almanasik, na baki ya ibada nyingine zinazotekelezwa katika msimu wa hija. Istijabatun li amri llahi wa ibtighaa mardhatihi, wanatakiwa kufanya hivyo kwa lengo la kuitikia amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutafuta radhi zake Allah Tabaraka wa Ta'ala. Hii ndiyo maana ya neno alhajju. Wa huwa ahadu arkani lislami alkhamsa, nayo hija ni moja ya nguzo tano za Uislamu. Hija ni jambo ambalo linakamilisha Uislamu wa mtu. Kama mtu katekeleza mambo manne akaacha hilo moja, Uislamu wake haujakamilika kama ana uwezo wa kufanya hivyo. Wa fardhu min alfaraidh, na hija ni faradhi, yani ni nguzo miongoni mwa nguzo, yani ni fardhi miongoni mwa faraidh allati ulimat min ad-dini bidharura, ni jambo ambalo limejulikanwa kutokana na dini kwa dharura. Na jambo lolote linalojulikanwa kutokana na dini kwa dharura Hakuna muhali wa kuliepuka. Falau ankara wujubahu munkiru, lau atakanusha wajibu wake mwenye kukanusha, kafara wartadda anil islami, huyo atakuwa amekufuru na atakuwa ametoka katika Uislamu. Yani mtu akasema kwenda hija si lazima, tayari huyo atakuwa amekufuru na atakuwa ametoka katika Uislamu. Walmukhtaru lada jumhuri ulama, na kauli iliyochaguliwa mbele ya wanawachuoni, mbele ya jumhur ya wanawazuoni, anna ijabahu kana sanatun sittu ba'da alhijra, ya kwamba kuwajibishwa kwake ibada ya hija ulikuwa ni mwaka wa 6 baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhama Maka kwenda Madina. Yani Mtume alipohama Maka akaenda Madina, kakaa miaka 6, ule mwaka wa 6 ndiyo ikawajibishwa ibada ya hija. Li'annahu nazala fiha qawluhu ta'ala, kwa kuwa katika huo mwaka wa 6 ndiyo mwaka ambao ilitelemka ndani yake kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wa atimmul hajja wal umrata lillah, natimizeni hija na umra kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikaonekana kwa kuwa mwaka huo ilitelemka aya hii, basi kuwajibishwa kwake hija ilikuwa ni mwaka huo. Wa hadha mabniyu ala anna al-itimama, na kauli hii imejengewa ya kwamba kule kutimiza hija yuradu bihi ibtida'ul faradhi, kuna kusudiwa kwa tamko hilo kuanza sasa kutekeleza faradhi ya ibada ya hija. Wa yuayidu hadha qira'atu Alqama, na hili linaungwa mkono na kile qiraa cha Alqama, namna alivyoisoma aya hii ya Alqama na Masruq na Ibrahim an-Nakhai, wao wameisoma aya hii wa aqimul hajja wal umrata lillah, nasimamisheni hija na umra kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rawahu Tabarani bisanadin sahihi. Hadithi hii ameirawi al-Imamu Tabarani kwa mategemezi yaliyokuwa sahihi. Warajaha Ibn al-Qayyim rahimahullah, na akatilia mkazo Ibn al-Qayyim anna iftiradha al-hajj kana sanatun 9 au 10, ya kwamba kufaradhishwa kwa hija ilikuwa ni mwaka wa 9 au mwaka wa 10. Yeye Ibn al-Qayyim akasema hivyo, ilikuwa ni mwaka wa 9 au mwaka wa 10. Tutosheke na hayo, lakini pia tuzungumzie ubora wake hii ibada ya hija. Kujua ubora wa ibada kutawashajii na kuwahamasisha baadhi ya watu kwenda kutekeleza jambo hili. Ubora wake, raghaba shari'u fi adai faridati alhajj, amependekeza shari'i kutekeleza faradhi ya hija. Wa ilaika ba'dha ma warada fi dhalika, najichukulie baadhi ya yale yaliyokuja katika kulielezea hilo. Maana ya raghaba shari'u, amejalia kwamba ibada ya hija ina ubora mkubwa. Majaa fi annahu min afdalil a'mal, tutazame kile kilichokuja kuelezea kitu kile kilichokuja kuelezea kwamba hiyo ibada ya hija ni miongoni mwa amali zilizokuwa bora zaidi. Tutazame. Na hii ni hadith an Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, inayotokana na Abi Huraira, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuwie radhi. Suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira anasema aliwahi kuulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayul a'mali afdal, ya Rasulullah, tuambie amali gani iliyokuwa bora zaidi kuliko zote? Qala, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, imanu billahi wa rasulihi, amali iliyokuwa bora zaidi kuliko zote ni kumwamini Allah na mtume wake. Qila thumma madha, akaulizwa tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha kitu gani baada ya hicho? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, thumma jihadu fi sabilillah, kisha kupigana jihadi katika dini ya Allah. Qila thumma madha, akaulizwa tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha kitu gani? Qala, Mtume akasema, haju mabrur, ni hija iliyotakasika na madhambi, hija njema ni bora, ni katika afdhalul a'mal.
Walhaju almabruru, na hija iliyotakasika na madhambi, yani haju mabrur, wa huwa alhaju alladhi la yukhalituhu ithmu, nayo ni hija ambayo haijachanganyikana na madhambi. Na ndio maana tunaambiwa twende kule kwa mali za halali, kwa pato la halali, sio pato la dhulma, pato la ambazo tumechuma kupitia haram. Hapana, twende kwa pato lilokuwa la halali. Hiyo ndio haju almabrur, ni hija iliyotakasika na machafu. Waqala Alhasan, na akasema Alhasan, haju mabrur an yarjia zahidan fi dunya raghiban fil akhirah, ni mtu arejee kutoka hija hali ya kuwa ameipa nyongo dunia, hali ya kuwa ni mwenye kuipenda akhera. Yaani mtu anapotoka hija na matendo yake yabadilike. Kama ni Umar kenda kula kirudi, basi awe ni Umar mwingine kimatendo. Kama alikuwa ni mlevi, aachane na ulevi. Alikuwa ni mzinifu, aachane na uzinifu. Alikuwa ni mlaji wa riba, aachane na kula riba. Yaani yale machafu aliyokuwa akiyafanya kabla ya kwenda kuhiji, katoka sasa kuhiji, anatakiwa awe zahidan raghiban fil akhirah, awe ni mwenye kuipa nyongo dunia, lakini mwenye kuipenda zaidi akhira. Huyo ndio atakuwa amepata ile haji mabrur. Waruya marfu'an, lakini imepokelewa hadithi ambayo ni marfu' bisanadin hasan, kwa mategemezi yaliyokuwa mazuri, anna birrahu it'amu ta'am, ya kwamba wema wa hija, yani utakasifu wa hija, yani umabruri wa hija ni kulisha chakula, walinul kalami, na kuwa na maneno mazuri kwa ndugu zako Waislamu. Sasa wewe umerudi, usiwe bakhili, toa sadaka watu wapate chakula, lakini pia kuwa na maneno mazuri, kwa sababu maneno mazuri pia ni sadaka. Alimradi ile hija ikubadilishe wewe kuwe na utofauti ulipokwenda na baada ya kuwa umerejea. Tutizame majaa fi annahu jihad, kile kilichokuja kueleza kwamba hija ni jihadi. Anil Hasan ibn Ali radhiallahu anhuma, kutokana na Hasan ibn Ali, Allah subhanahu wa ta'ala awi radhi yeye na baba yake, anna rajulan jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba kuna bwana mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqal, akasema, ya Rasulallah inni jaban, ewe Mtume wa Allah, mi muoga sana, wa inni dhaifu, na mimi ni dhaifu mno, siwezi kwenda jihadi. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, halumma ila jihadi la shaukata fihi, nenda katika jihadi ambayo haina madhara ndani yake, hata mnyonge pia anaweza kutekeleza hiyo jihadi, nenda katika hiyo jihadi. Mtume akasema alhajj fihi, anaweza akashiriki hata mnyonge, ni hija. Rawahu Abdurrazaqi wa Tabrani wa ruwatuhu thuqatun. Hadithi hii ameipokea Abdurrazaqi na Imamu Tabrani na wapokezi wake ni mathika, ni wenye kutegemewa. Wa an Abi Hurairata anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, na kutokana na Abi Huraira anatuambia ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, jihadul kabir wadhaif walmar'a alhajju, jihadi ya mzee na mnyonge na mwanamke ni hija. Mzee ambaye hawezi kwenda jihadi, mtu ambaye ni dhaifu labda kwa sababu ya maradhi, mwanamke pia jihadi yake ni hija. Rawahu an-Nasai bi isnadi hasan. Hadithi hii ameipokea al-Imamu an-Nasai kwa mategemezi yaliyokuwa mazuri. Tuitazame hii hadithi ya mwisho inayozungumzia majaa fi annahu jihad, kilichokuja kuelezea kwamba hija ni jihadi. An Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kutokana na Bibi Aisha mkewe Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah muwiradhi, anasema au alisema kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, tara aljihada afdal alamal, wewe umeona jihadi kuwa ni amali iliyokuwa bora zaidi, na ndivyo ulivyotufundisha. Afala nujahidi, je na sisi tusiende kupigana jihadi? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lakinna afdala aljihad, lakini jihadi iliyokuwa bora haju mabrur, ni hija iliyotakasika. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii amepokea Imam Bukhari na Muslim. Kisha wakapokea hao wawili kutoka kwa huyo huyo Aisha ya kwamba Aisha alimuuliza Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, ala naghzu wa nujahidu ma'akum, Kwa nini tusipigane jihadi pamoja na nyinyi? Qala, Mtume akasema, lakinna ahsana aljihadi wa ajmaluhu alhaju haju mabrur, lakini jihadi iliyokuwa nzuri na iliyokuwa bora zaidi ni kuhiji, tena hija yenyewe iwe ni hija mabruri iliyotakasika na machafu. Qalat Aisha, Aisha sasa akasema toka alivyoelezwa hivyo na Mtume akasema, fala adau alhajja baada idh sami'tu hadha min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Aisha anasema sikuwahi kuacha ibada ya hija baada ya kuwa nimeisikia kauli hii kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yani baada ya kuwa Aisha kaambiwa lakinna ahsana aljihadi wa ajmaluhu, lakini jihadi iliyokuwa bora na iliyokuwa nzuri zaidi alhaju ni hija, na hija yenyewe iwe ni haju mabrur. Sasa Aisha anasema fala adau alhajja baada idh sami'tu hadha min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sijaacha kuhiji baada ya kusikia kauli hii kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Siku ya leo tumetoa taarifu ya neno hija, lakini tumezungumzia ubora wa hija, pia tumezungumza kile kilichokuja kuelezea kwamba hija ni jihadi. Darasa inayofuata, ndugu msikilizaji na mtazamaji, tutaelezea majaa fi annahu yamhaqu dhunuba, kile kilichokuja kuelezea kwamba hija inafuta madhambi. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe kwa darsa hii, lakini pia iwe ni sadaqatun jaria kwa wazazi wetu waliotutangulia mbele ya haki na kwa mashehe zetu waliotutoa tongotongo tukaweza kuyajua haya. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك.